Hivyo ikawa kwa watu wakabaki basi, wacha tuachie wanaofaa kufanya kazi hii. Wale ambao wamepewa jukumu lenyewe la kushughulikia mambo ya kupiga hesabu, wacha wapige. Na ilipofika hali hiyo, ndiposa unaona kuna utulivu, kwa sababu ingekuwa kwamba taarifa hizi hazikuwa wazi kwenye portal, sasa hivi kungekuwa na huenda hali tofauti, mazingira yangekuwa tofauti, lakini kwa sababu yaliwekwa pale wazi na wakujaribu kupiga wakapiga wakashindwa, wengine wakajaribu kafika katikati, hivyo na wanahabari pia wakachangia kwa njia moja au nyingine kupiga zao, lakini mwisho wa yote wakasitisha yao pia. Hivyo ikafanya wana Kenya basi kubaki na mtu mmoja tu wa kuamua, na hivyo ikawa basi inabidi tuwe wavumilivu, manake mvumilivu hula mbivu. Na sasa mbivu leo basi tutakula kama si kunywa, tunavyoona kwenye kiwango.
Naam, Otieno, unaona nini pale?
Huyu ni mjipatia kama sijakosea.
Sasa badala ya kuona, hebu tusikize pia sasa.
Ngoma tu.
Lako twalijua tu, wataka kunyamba Kenya we, kutuharibiewa. Wataka kunyamba Kenya we, kutuharibiewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao